Tofauti.
Aladwa says it is a shame that barely 3 months after Raila Odinga's death, the very people he entrusted the party with are busy rocking the boat.
Dr. Oburu kama party leader wetu na Mheshimiwa Sifuna kama Secretary General wetu wanajua mahali pa kukaa kwa Central Committee, kuna national election, kuna NEC ya ambaye ni organ kubwa ya chama na kuna structure ambazo zile wanaweza kaa chini waongee.
The controversial second-term lawmaker, who was one of Raila's most trusted confidants, says he will push for Yala Member of Parliament Winnie Odinga to replace her father as a Nairobi delegate, then propose her as one of the deputy party leaders.
Mimi nilikuwa nimependekeza hapa awali kama tunaelekea National Delegate Conference, kwa sababu Raila Odinga ambaye ni marehemu kwa sasa alikuwa ni delegate wa Nairobi ambaye mimi ni mwenyekiti. So nikasema na nimependekeza kwamba Winnie Odinga kwa nafasi ya Raila Amolo Odinga ile ya pale delegate wa Nairobi ataingizwa hapo na tu propose tuwe na deputy party leaders wanne.
A proposal that will most likely generate heat or perception of the Odingas taking over the Orange Party, given that already Senator Oburu Oginga is a party leader and his younger sister Ruth Adhiambo is a member of the Central Management Committee, and now Winnie as a deputy party leader.
Hakutakuwa na shida kwa sababu Winnie Odinga si Ruth Odinga. Ruth Odinga si Dr. Oburu Odinga. Hao ni watu tofauti kwa jina na kwa maumbile. Ni ile tu wametoka kwa jamii moja, na hiyo haijazuia chochote ama katiba haijazuia kitu yote ama kusema wasipate kitu kwa sababu ni familia. Familia iko na hao ni watu tofauti.
On 18th May 2024, a year before his death, the late founder party leader Raila Odinga made an appeal to party members to focus on having a united Orange Party and in a way tapped his successors.
ODM will live beyond Baba. Even if Baba is not there, ODM should remain there. If you see Joho, Oparanya, Simba, then you are seeing Baba.
Kwa hivyo sasa chama iko na structure. So kama kulikuwa na mapendekezo ya Joho ama Oparanya na Arati, ilikuwako wakati huo, lakini sasa hii ishapitwa na wakati.
Speaking in Murang'a County during the burial of Alice Wangare Gakuya, mother of Embakasi North lawmaker James Gakuya, ODM Secretary General Edwin Sifuna maintained ODM party will not endorse President William Ruto's re-election.
Mimi najua Kenya hii, it cannot afford another 5 years of William Ruto. It cannot afford another year of William Ruto.
Tatizo kubwa si mambo ya chama, tatizo kubwa ni going forward 2027 kwa election na mambo ya broad based government. Na si nasema hatutarudi kwa maandamano tena.